Bunge la Misri limeidhinisha mpango wa serikali ya nchi hiyo kuivamia kijeshi nchi jirani ya Libya. Taarifa zinaarifu kwamba bunge la nchi hiyo Jumatatu lilifanya kikao cha siri na kumruhusu Rais Abdel Fattah El Sisi kutuma wanajeshi wa kupigana vita nje ya Misri. Uamuzi huo wa bunge la Misri umechukuliwa baada ya El Sisi kudai kuwa mgogoro wa Libya ni mstari mwekundu na kuna uwezekano serikali yake ikalazimika kuingilia kijeshi mgogoro huo. Alhamisi iliyopita pia, rais huyo wa Misri alitishia kuivamia moja kwa moja kijeshi Libya kwa madai ya kulinda usalama wa kitaifa wa nchi zote mbili za Misri na Libya, akidai kuwa mji wa Sirte wa kaskazini mwa Libya na kambi ya jeshi la anga la Jenerali Khalifa Haftar iliyoko katikati ya Libya ni mstari mwekundu kwa Misri. Matamshi hayo ya rais wa Misri yalikuwa ni vitisho vya kiwango cha juu kabisa kwa serikali ya mwafaka wa kitaifa ya Libya inayotambuliwa kimataifa. Kwingineko, wapinzani nchini Mali wamekataa pendekezo la Jumuiya ya Kiuchumi ya Nchi za Magharibi mwa Afrika ECOWAS la kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa nchini humo kama njia ya kuhitimisha mgogoro unaoikabili nchi hiyo. Wapatanishi wa Jumuiya ya Kiuchumi ya Magharibi mwa Afrika ECOWAS walikuwa wamependekeza serikali ya umoja wa kitaifa iundwe nchini Mali ili kutatua mgogoro wa kisiasa ambao uliibuka nchini humo baada ya uchaguzi wa bunge Machi mwaka 2019. Ujumbe wa ECOWAS umekamilisha shughuli zake nchini Mali, lakini hata hivyo mpango uliowasilishwa na wapatanishi wa jumuiya hiyo umetupiliwa mbali na upinzani ambao unachotaka ni kujiuzulu kwa Rais Ibrahim Boubacar Keita. Awali Rais Keita alikuwa ameafiki pendekezo la kuundwa serikali ya umoja wa kitaifa, kufanyiwa mabadiliko mahakama kuu na kuvunjwa bunge, lakini wapinzani wamekuwa wakisisitiza kuwa mabadiliko hayo hayatoshi na wanamtaka aondoke madarakani. Kuanzia Juni 10, Mali imekuwa ikishuhudia maandamano makubwa dhidi ya Rais Keita mwenye umri wa miaka 75 na ambaye ameongoza Mali tangu mwaka 2013, ambapo waandamanaji wanasisitiza kuwa lazima aondoke madarakani, wakisema amefeli katika utendaji kazi wake kuhusu mgogoro wa muda mrefu wa waasi, mgogoro wa kiuchumi na mvutano ulioibuka baada ya uchaguzi wa bunge mwaka jana. Hatimaye viongozi wa Umoja wa Ulaya wamemaliza mkutano wao wa kilele uliochukua siku 4 za majadiliano makali na kushangilia kile wanachosema ni mpango wa kihistoria wa uokozi kwa ajili ya uchumi wa mataifa yao ulioharibiwa na janga la virusi vya korona. Makubaliano ya euro bilioni 750 yalifikiwa baada ya majadiliano makali ambayo yalishuhudia wajumbe wa Ufaransa wakitoka nje, upinzani mkali kutoka kwa Uholanzi na Austria kwa mpango huo ambao ulionekana kuwa ni wenye ukarimu mwingi. Mkuu wa Baraza la Ulaya Charles Michel, ambaye kazi yake ilikuwa kuongoza majadiliano hayo yaliyochukua zaidi ya saa 90, amesema yalikuwa majadiliano magumu katika nyakati za matatizo makubwa kwa Ulaya. Mpango huo ulifanikishwa na uungwaji mkono muhimu kutoka Ujerumani na Ufaransa na unajumuisha ukopaji mkubwa wa pamoja kwa mataifa 27 ya umoja huo, kitu ambacho kilikuwa kikipingwa na Ujerumani na kile kinachoitwa mataifa ya kaskazini kwa miaka kadhaa. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.